Karibisha jioni ya leo kupitia neno la Bwana. Mimi mwinjilisti Tovako Msese ninao ujumbe wa pekee jioni ya leo ya kupenda kushare nawe unanisikiliza katika YouTube TV. Neno la Bwana linatuambia hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Rafiki yangu, jioni ya leo, kumbe huko mbinguni Mungu anawachungulia wanadamu wote. Amewachungulia Wapare, amewachungulia Wasukuma, amewachungulia Wajita, amewachungulia Wamasai, amechungulia kila kabila. Ulimwengu mzima Mungu anawachungulia wanadamu wote, na anataka apatikane mwanadamu mwenye akili amtafutaye Mungu. Apatikane mkulima mwenye akili amtafutaye Mungu. Apatikane mvuvi mwenye akili amtafutaye Mungu. Apatikane mwalimu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa nini Biblia iseme hivi? Katika ulimwengu huu wako watu kabisa, japo ni wasomi, lakini muda wa kumtafakari Mungu hawafikirii. Wako wafanya biashara wengi wanaotafuta biashara, lakini moyoni mwao hawana haja ya kumtafuta Mungu. Wako wachungaji wengi wanahubiri, lakini mioyoni mwao ile hali ya kumjua Mungu anataka nini hawafahamu. Lakini sasa jioni ya leo tunapita kupitia neno la Mungu kupitia Zaburi 14 mstari wa 2. Daudi anaandika ya kwamba huko mbinguni Mungu amewachungulia wanadamu wote. Amewachungulia kila mmoja, na anataka apatikane mmoja tu anayemtafuta Mungu. Huenda hapo ulipo uko mahali fulani, uko mahali ambapo unafanya biashara, lakini Mungu anakutafuta katika biashara. Je, pamoja na biashara hiyo, je, unamtafuta Mungu? Lakini pia inawezekana pia wewe uko mahali fulani udaktari, moyo kwamba ni daktari. Je, nia yako ya kumtafuta Mungu ipo? Hilo ndilo jukumu kubwa. Kumbe huko mbinguni Mungu amewachungulia wanadamu wote, amewachungulia kila mmoja, amewachungulia maraisi katika ulimwengu mzima, apatikane raisi anayemtafuta Mungu. Lakini pia amewachungulia mawaziri ambao wanamtafuta Mungu. Pia anachungulia wapatikane wafalme na watawala ambao wanamtafuta Mungu. Hilo ndilo jukumu kubwa la mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anataka amewachungulia kila mmoja wetu. Amenichungulia mimi na amekuchungulia wewe. Kwa kila unalolifanya Mungu anakuona. Jicho la Mungu limewatazama wanadamu wote. Napenda kukuasa rafiki yangu jioni ya leo, popote ulipo, Mungu hapo ulipo anakuona na anahitaji aone ya kwamba jukumu lako unalolifanya moyoni mwako, mawazo yako, akili yako inaelekea kumtafuta Mungu wa mbinguni. Nami jioni ya leo ninakualika kwamba popote unapoishi, jicho la Mungu limekuchungulia. Na nakuasa rafiki yangu katika maisha yako, hebu tembea na Mungu. Maisha yako, kamera ya Mungu imeelekea kwako.